Top 10 News, kwenye Top Stories, kwenye Countdown ya Amplifier. Najua katika moja ya story ambazo zilisambaa ni kuhusiana na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni kiongozi wa chama cha wananchi CUF kunukuliwa na baadhi ya magazeti akisema Lipumba, Profesa Lipumba, baada ya kutaka kurejea kwenye nafasi yake ya uenyekiti ndani ya chama cha CUF asahau kurejea au asahau nafasi hiyo, asahau kuipata tena hiyo nafasi. Sasa CUF leo wametoa taarifa na kusema hiyo kauli haijatolewa na Maalim Seif Sharif Hamad kama ambavyo ilinukuliwa. Amplifier Clouds FM imempata mkurugenzi wa habari na uenezi wa CUF Salim Bimani.
Taarifa hii ni uongo na katibu mkuu hajatoa. Hii ni miongoni mwa propaganda zinazotengenezwa na watu wasio na malengo mema kwa chama chetu, wakijua fika kwamba maamuzi ya chama hayafanywi na mtu bali vikao vya chama. Hata hivyo, maoni na msimamo wa katibu mkuu ambaye yuko Marekani ni kwamba wanachama wasubiri maamuzi ya kikao cha chama.
Pamoja na mkurugenzi Salim Bimani kuzungumza, mwenyekiti wa muda wa chama cha CUF Twaha Taslima ameongelea pia hii ya Lipumba kutaka kurudi.
Inatupa picha kwamba huyu bwana ameshauriwa vibaya. Kurejea, kuna mambo mawili. Kuna kurejea, yaani kurejea katika nafasi kaomba kama mtu mwingine yeyote, hiyo haina neno. Lakini ile ya kurejea kwa kusema sasa nafuta ile barua, na kwamba barua ile iweze kuchukuliwa kwamba mimi ni kama sijawahi kutoa barua yangu na kwa hivyo niingie tu kwenye uongozi, hiyo ndio tunasema kwamba ni amenani vibaya, ameshauriwa vibaya. Kwa kuwa yeye ni mwanachama, aombe tu kama mwanachama yeyote, aombe kama mwanachama yeyote, halafu akijaza fomu ziangaliwe kama fomu za wengine, si ndio agombee. Na yeye kama hatafanya hivyo, basi atashindwa kufanikiwa.